Bana, kuelekea katika tamasha kubwa kabisa la maonyesho ya utamaduni na mji mkongwe wa Ujiji Kigoma kule bana. Mambo yameanza kuwa mazuri, Waswahili wanasema kumeanza kuchangamka. Wageni wetu kutoka Kigoma mpaka jijini Mwanza, safari yao imekuwa nzuri sana. Wana UHDO wako hapa jijini Mwanza kwa ajili ya kuhakikisha bana wanatembelea maeneo mbalimbali ya kihistoria ili kuweza kuona ni jinsi gani wana Mwanza wanatunza sehemu mbalimbali za kihistoria. Hapa tupo getini, tunaenda katika kisiwa cha Saanane tukaangalie ni jinsi gani wanavyotunza mazingira, wanatunza vivutio mbalimbali vya utalii. Mimi naitwa Sabrina Shaban, fuatana nami.
Karibu Ujiji, mji mkongwe, mji wenyewe. Karibu katika tamasha la maadhimisho ya urithi wa mji mkongwe wa Ujiji Kigoma. Kuanzia tarehe 10 hadi 15 mwezi wa 12, uwe ndani ya Kigoma, njoo nje ya Kigoma, njoo. Utakapofika mji mkongwe wa Ujiji Kigoma, utaona ngome ya Mjerumani, njia ya asili, kisima kirefu zaidi, misikiti ya miaka mingi na
Haya, Saanane tumefika kisiwa cha Saanane hichi hapa. Sasa twende ndani kule tukajione. Wageni wangu wale wameshatangulia.
Karibu Ujiji, mji mkongwe, mji wenyewe. Karibu katika tamasha la maadhimisho ya urithi wa mji mkongwe wa Ujiji Kigoma. Kuanzia tarehe 10 hadi 15 mwezi wa 12, uwe ndani ya Kigoma, njoo nje ya Kigoma, njoo. Utakapofika mji mkongwe wa Ujiji Kigoma, utaona ngome ya Mjerumani, njia ya asili, kisima kirefu zaidi, misikiti ya miaka mingi na historia nyingi nyingi. Usiache kuja Ujiji yetu, fahari yetu, njoo Ujiji Day. Usikose Ujiji Day, njoo Ujiji tulinde historia yetu, njoo Ujiji tujivunie mji wetu, chakula, mavazi, mawese yetu. Ujiji yetu, fahari yetu. Ujiji yetu, fahari yetu. Ujiji yetu, fahari yetu. Ujiji yetu, fahari yetu. Ujiji yetu, oh, oh. Ujiji yetu, fahari yetu. Njoo Ujiji Day, fahari yetu.
Naitwa Chifu Yakubu Nyembo, natoka Ujiji. Nimekuja hapa Mwanza katika harambee ya kuichangia tamasha la Ujiji Day. Tupo hapa wageni watatu, lakini kuna mambo mengi tumekuja na tumejifunza hapa. Tumetembelea leo Bujoro na muda huu punde kama tunavyoonekana tumetoka kutembelea kisiwa cha Saanane. Zote hizi ni katika hifadhi za turathi tumerithi na tunastahiki kuwarithisha. Tamasha hili litakalokuwepo Ujiji lina lengo la kuzindua, kukusanya, kuthamini na kuhifadhi historia ya utamaduni, desturi na mila, pamoja na masalia ya vitu vya kale vya mji mkongwe wa Ujiji. Kwa misingi hiyo basi tumekuja huku, tumejifunza namna gani wenzetu wanahifadhi, namna gani serikali imehifadhi turathi za miji na masalia, viumbe, miti, mazingira. Na hivyo nasi kwa mafunzo tuliyoyapata katika safari zetu hizi tunakwenda kuthamini, kukuza, kutukuza na kuhifadhi masuala mbalimbali yanayohusiana na mambo ya kale katika mji mkongwe wa Ujiji.
Lakini zaidi ya yote tunawaalika Watanzania kuanzia Mwanza tulipo na maeneo mbalimbali katika nchi yetu na nje ya nchi yetu waje kwenye tamasha tarehe 15, tamasha la historia ya mambo ya kale ya mji wa Ujiji, mji ambao una historia kubwa katika Afrika Mashariki, mji uliokuwa mkubwa kabla ya miji mikubwa ya Nairobi na Bagamoyo na Mzizima. Tulikuwa na mji wa kale wa Ujiji. Kwa hiyo tunawaalika watu waje kwenye tamasha hilo litakalofanyika Ujiji tarehe 15, tarehe 10 mpaka 15 ya mwezi wa 12 2024 katika uwanja wa Kawawa Ujiji.
Kwa hiyo tunawaalika wananchi wote, na tumesema hatuzungumzii Ujiji kwamba lazima tuwe wazaliwa Ujiji. Tunahusisha wazawa wote wa mkoa wa Kigoma, kwa sababu aliyezaliwa Ujiji na mkazi wa Kigoma yote aliyozaliwa Kigoma ni lazima atakuwa na faida kubwa katika swala zima la tamasha hilo. Lengo kubwa kama mwanzoni na wenzangu wametangulia kuzungumza ni kuhakikisha malikale zile zinatambulika na serikali. Lakini vile vile tunataka utalii wa ndani wa mji mkongwe wa Ujiji ufahamike kinadharia na si kubaki na kivutio kimoja tu cha Living Stone Memorial. Yako masalia mengi ya Wajerumani, yako masalia kule eneo la watumwa, barabara za watumwa, kama tulivyokuwa tumezungumza katika kikao chetu cha jana wakati tunafanya masuala ya harambee. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi walioko Dar es Salaam, walioko Dodoma, walioko Kigoma, walioko miji yote Mwanza ikiwemo, wazaliwa wa mkoa wa Kigoma ambao wako ndani na nje ya nchi, naomba tushiriki kwa pamoja kuhakikisha tamasha hili linakuwa ni la kihistoria kama mji wenyewe mkongwe wa Ujiji ulivyo wa kihistoria. Ujiji yetu, fahari yetu, fahari yetu, Ujiji yetu. Karibuni sana tarehe 10 mpaka tarehe 15, mji wa Ujiji utawaka moto na uwanja wa Kawawa ambao ni uwanja pia wa kihistoria. Asanteni sana na karibu.
Kwa majina naitwa Hajati Tatu Ramadhani Hanzuruni, ni mzaliwa wa Ujiji, Kigoma. Tumekuja hapa katika vivutio hivi vya Sanane kuja kutembelea vivutio hivi vya histori vya kitalii. Nimejifunza vitu vingi sana katika kutembelea histori hizi. Ni kwamba sisi kwetu Ujiji tuna vivutio vingi vya kitalii ambavyo vimesahaulika. Lakini katika tamasha ambalo tunaendelea kulifanya la historia ya mji mkongwe wa Ujiji, ni tamasha ambayo itazungumzia historia ya mji wa Ujiji na vivutio vyo katika mji wa Ujiji. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi, ni kwamba na sisi tukifika kule tutakwenda tukahamasishe, tukajipange ili sisi katika vivutio tunavyo kule vile Ujiji viwe ni vivutio kama vilivyo miji mingine, na sisi tupate watalii kadri kwa sisi kutembelea katika eneo hili la Sanane. Na sisi tuna sehemu ambayo watalii wanakuja pale kutembelea katika vivutio vyetu vya historia ya mji mkongwe wa Ujiji. Moja katika vivutio vile kuna kisima cha walichokuwa wanyoa watumwa maji, kisima cha watumwa walichokuwa wanyoa maji. Kuna miembe, kuna soko walikokusanya watumwa pale. Hiyo ni moja ya vivutio ambavyo vimesahaulika na havitambuliki. Tumejifunza hayo katika tamasha ambalo litakafanyika Desemba 10 mpaka 15. Tunakaribisha wananchi wote, watu wote ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania kuja kuhudhuria tamasha hilo. Karibuni sana sana sana.